Siku ya jana limefanyika tukio kubwa kinoma noma. Nadhani wale wapenzi wa shughuli, wapenda ndoa watakuwa wameenjoy sana, wameenjoy mno. Ilifungwa ndoa ya huyu mrembo anaitwa Mima, ni mtu wa karibu anaonekana na familia ya Kajala. Unaweza ukasema kwamba ni ndugu kutokana na namna ambavyo nimewaona kwa siku za hivi karibuni wanavyoishi. Ni watu ambao wanaonyesha kuwa na connection ya muda mrefu mno. Sasa ndoa ilikuwa kubwa sana, mpangilio wa matukio ulikuwa mzuri. Miongoni mwa ndoa ambazo nimezishuhudia hivi karibuni ambazo zimekuwa na matukio ya kuvutia, simple na vitu vimekaa classic, basi hii ndoa unaweza ukaiweka kwenye listi. Haikuwa na mambo mengi, lakini ilikuwa na mvuto zaidi. Nitakupitisha kwenye baadhi ya matukio machache ambayo yametokea kwenye hii ndoa, kama ambavyo tumekuwa tukifanya kila siku kuangalia recap ya matukio kama haya. Tutaanzia kwenye muonekano wa Kajala ambaye ni familia kabisa na bibi harusi. Unaweza kuona namna ambavyo alitokelezea. Ukitaka kuamini kwamba ni mtu wa karibu, hakulichukulia poa hili tukio. Hili vazi ambalo amelivaa Kajala unaweza kuenda nalo kwenye Met Gala. Unaweza kuona fashion ambayo imetumika hapo, alafu ukiliangalia tu hili vazi au hili gauni linaonekana ni la gharama kubwa sana, sio la kitoto, sio la mchezo mchezo. Limempendeza na limemkaa kinoma noma. Style ambayo alivaa iliendana na mwili wake. Jana ndo nimeiona kwa ukubwa zaidi shape ya Kajala. Nilijua imepungua bwana, kumbe shape bado ipo isee. Hapa huu umri ambao anao inabidi tujiulize mara mbili, kwa sababu Kajala ana zaidi ya miaka 40 sasa hivi. Ukimwangalia unaweza ukaona kwamba kila siku kama anazidi kuwa kijana. Lakini baada ya kuangalia tukio la vazi, nitakurudisha mpaka kwenye tukio la makeup. Hapa ni kama Kajala alikuwa anajiandaa hivi kwenda kwenye hiyo ndoa. Hapa alikuwa anapaka makeup, na nilijiuliza mara ya kwanza, Kajala hii makeup mbona kali sana, anaelekea wapi? Kumbe ndo alikuwa anaelekea kwenye hilo tukio la ndoa. So hili ndio lilikuwa tukio ambalo ilikuwa ni dakika za mwisho mwisho hivi akielekea kwenye hiyo ndoa. Lakini ukiachana sasa na Kajala, Paula pia alikuwa amehudhuria kwenye tukio hilo. Paula alikuwa ni wale mtu wa karibu na bibi harusi, au sio? Ni bridesmaids. Na ukiangalia hawa watu pia wanaonekana kuwa na connection, wana upendo wa muda mrefu, ni kama marafiki hivi wa ndugu, au sio? Paula alikuwa bridesmaids. Hilo ni tukio lingine ambalo nakuonyesha hapa, na haya ndio mavazi ambayo alikuwa ameyavaa. Lakini pia kuna tukio ambalo alikuwa anaonyesha bridesmaids na bibi harusi wakiwa wote wametulia kwa muda mmoja. Vazi la kwao ambalo lilichaguliwa ilikuwa ni rangi ya kijani. Unaweza kuona namna ambavyo walivaa. Lakini pia harusi yenyewe ilifanyika kwenye mazingira ya ufukwe. Unaweza ukaona sasa hivi harusi nyingi zinafanyika kwenye mazingira ya ufukwe. I don't know ni nini ambacho kimegundulika tofauti na kitambo kidogo, kukuta harusi inafanyika public kama hivi tena maeneo ufukweni ilikuwa ni kitu kigeni kidogo. Ulaya ni utamaduni wao, lakini Bongo ni kitu ambacho kilikuwa hakijaingia bado, lakini sasa hivi ndio kimeanza kufanyika. Sasa hilo ni tukio lingine. Of course ndoa ilifanyika kwenye tukio fulani, kwenye eneo fulani hivi noma sana, eneo classic kinoma noma. Lakini pia nilipenda muonekano wa hawa bridesmaids. Na hapa pia Paula alikuwa anajiandaa kwenda kwenye hilo tukio. Nilikuonyesha Kajala namna ambavyo alikuwa amejiandaa na paka makeup, na hivi ndivyo ambavyo Paula alikuwa anasubiria sasa kuvaa nguo zake ili aende kwenye tukio. Paula alivaa mavazi mawili, alivaa vazi la kwanza kama bridesmaids na baadaye alikuja kuvaa vazi lingine sasa lile la usiku kwa ajili ya ile party ya usiku ya ndoa. Kama ambavyo unaona hapa, of course hili ndio tukio ambalo lilifanyika ndoa. Hivi ndivyo ambavyo lilipambwa, na kule mbele baadaye ilikuja kufungwa stage kwa ajili ya bibi harusi, na baadaye kukaa waonekane vizuri zaidi ili watu ambao wapo kwa nyuma wawatazame kwa muonekano wa kitofauti. So hapa ndo muonekano sasa wa familia ya bibi harusi na bwana harusi mwenyewe, wakiwa na upande wa baba na upande wa mwana wa mtoto. Of course hivi ndivyo ambavyo walikuwa wanaonekana, lakini pia unaweza kuona tukio la mwisho la Paula akiwa katika mtoko huo wa kitofauti kabisa. Baadaye Paula alikuja kuchange na kuvaa rangi hii ya vazi na gauni hii. Of course ilimtoa kinoma noma kama ambavyo mara ya kwanza alipendeza. Swala la kupendeza kwa Paula sio story kubwa. Of course Marioo pia alikuwepo kwenye tukio hilo, na hapa alikuwa anamwimbia bibi harusi kwenye tukio. So hapa Paula alikuwa anachukua video, Marioo akiwa kule mbele anaimba na Mima ndo yuko anaimbiwa kule mbele kama ambavyo unaona, au sio? Ilikuwa ni tukio Kali sana. Ukienda kwa upande wa Kajala, hili ndo vazi ambalo alikuja kulivaa baadaye, alikuja kuchange, lakini Marioo pia alikuwa hapa baadaye. Paula akaenda mbele akawa anacheza na Marioo, na hivi ndivyo ambavyo alikuwa anaenjoy pamoja wanacheza. Lakini nimeona comment za wananzengo wakisema kwamba Marioo na Paula wamekuwa ni wahudhuriaji wazuri sana kwenye sherehe na harusi za watu. Sasa imefikia hatua na wao inabidi waoane kwa sababu wanaonekana wanapendezana mpaka wamepata mtoto. Sasa hivi kinachosubiriwa na kilichobaki ni ndoa tu kufungwa na wao wawili, kila mmoja sasa akae kivyake, au sio? Lakini baadaye fataki zilipigwa, ilikuwa ni kama mbele hivi yani. So hivi ndivyo mambo alikuja, lakini baadaye Kajala alienda kushika mic akawa anaimba nyimbo ya Marioo pale mbele. Hili ni miongoni mwa tukio ambalo lilinifurahisha sana, kwa sababu hii sio mara ya kwanza kuona Kajala akiimba nyimbo za Marioo. Hata kwenye birthday ya mtoto wa Marioo alishika mic akawa anaimba nyimbo. Hebu tusikilize kidogo Kajala alivyokuwa anaimba hapa. Hivi ndivyo ambavyo alikuwa na shuka na song kama ambavyo umesikia hapo. By the way, ni kitu ambacho kimenivutia sana kuona upendo mkubwa kwa Kajala kwenda kwa mkwe wake Marioo. Ni kitu ambacho kinafurahisha sana kuona familia ikiwa na upendo mkubwa. Lakini ukija sasa kwa upande wa Mima, by the way, alipendeza kinoma noma, bibi harusi mwenyewe. Ngoja nikupitishe mpaka kwenye peji yake ya Instagram uangalie namna ambavyo vitu vilikuwa, walipendeza kuanzia bwana harusi mwenyewe mpaka yeye mwenyewe, nguo ambayo alivaa kwa classic, nilipenda style ya wigi, makeup ilikuwa kali sana. Alafu kingine, binti ni mrembo kweli kweli, ni mrembo sana sana sana. Kwa hiyo ilikuwa ni kuongeza tu baadhi ya vitu ili urembo uendelee kwa vizuri. Unaweza kusema kwamba kwenye mastaa ambao wamependeza, ambao wameolewa hivi karibuni, huyu unaweza kumweka hata kwenye top 3 kwa namna ambavyo ametokelezea. Unaona hiyo style ya nywele ambayo imewekwa hapo, tena sio wigi, ni style ya nywele by the way. Hapo tu nimekosea, ni style yake ya nywele kama ambavyo unaiona namna ambavyo imeonekana hapo. Lakini ilikuwa ni tukio ambalo kila mmoja lilimfurahisha. Kuvishana pete kwenyewe ilifanyika Paris huko. So ni tukio ambalo lilikuwa kubwa kuanzia mwanzo mpaka leo hii, tukio ambalo limeendelea kumfurahisha kila mmoja, kila mmoja ameendelea kuvutiwa na hili tukio. Kwenye send off pia Kajala na Paula waliua, walitisha kinoma noma. Hivi ndivyo ambavyo walikuwa kwenye send off, walijiandaa, walipania sehemu zote, na hii inaonyesha kwamba ni mtu wa karibu na wanaishi naye vizuri toka kitambo, na ndio maana walianza kujiandaa kwenye send off mpaka kufikia kwenye ndoa. Ni kitu ambacho kimeonyesha hawa watu wana upendo na ni watu wa familia. Ukiishi nao vizuri, basi na wao watakuja vizuri wote, mama na mtoto. Kiufupi, mama na mtoto waliwaka na walipendeza, na huu ni mwanzo mwisho wa tukio ambalo limefanyika jana, tukio la ndoa la huyu bidada. Na hapa Paula alikuwa anapaka zake makeup, ndo alikuwa anaandaliwa kwenda kwenye hilo tukio la ndoa, au sio? Una comment gani? Nikia hapo kwenye sehemu ya comment.